Zinashika kwenye WaksTikiTaka.
Tuko na Lyricall Picasso in studio AKM Sudi Mjanja, lakini hapa tutamta Mjanjez. Picasso, mambo mambo.
Mula.
Oh, poa sana, ni aje?
Uko fiti kabisa?
Mi niko fiti sana.
Hebu tuambie kuhusu Lyrical mazee.
Nashukuru. Oh, Lyricall Picasso mazee, mi kwanza mi ni msudi mjanja. Mi ndio, mi naweza sema mi sahii ndio voice of the refugees. Mi ndio na represent sahii.
Yeah man.
Juu watu wakisema mi nimetoka 1960s, sijui 35, sijui mi ni na represent hao refugees. Hakuna msee anasema ametoka huko.
Yeah man.
Mi ndio msee representing manze hawa wasee.
Hiyo ni real mtu wangu.
Hey, iko rieng mazee.
Mungu ngoja kwa hata sikuwa nimedigest vile ulikam vile nilikuwa na nikikemba hiyo tune yako.
Yeah.
At no point nilifikiria ati mtu anaweza sema vile umesema. Yaani usema mimi representing wapi sijui. Hey, yeah man.
I mean the voice manze, voice sasa, nashukuru.
Big up yourself to the fullest. Kweli kweli. Sasa hivi ukisema wewe ndio voice ya refugees kidogo, at any point ushaishi kwa camp
Nimezaliwa huko mazee, nimezaliwa huko. Sijui kama mnajua kambi inaitwa Kakuma.
Kakuma?
Yeah.
Yeah man.
Kakuma mazee, mimi nimegrow huko, nimeraiswa mpaka nikiwa miaka 6 hapo ndio nilitoka.
Yeah man.
Ndio nikakuja hivi Nairobi, nikaenda sasa LD sasa. Mazee nimegrow up LD sasa after hapo, lakini huko nilizaliwa.
Ala.
Sasa mazee lazima nirudishe shukrani.
Hii ni story big hiyo.
Hey, ni story big bana.
Manze.
Kutoka kwa camp ya refugee.
Nimetoka kwa kambi,
Na sasa hiyo ndio Lyrical Picasso.
Picasso manze, nashukuru Mungu.
Yeah man. True that.
Nashukuru Mungu.
Na sasa journey yako ya mziki ulianza when?
Oh, mi nimekuwa mazee, nimekuwa nipenda muziki, ni kitu napenda sana. Nimekuwa most of the times mimi husikiza ngoma za Kenya. So hata mazamani kina Nameless au kina Nyash. Au si Mapesa, hizi ni mangoma nilikuwa nasikizaga tu. Ma locals.
Yeah man.
Sasa ikafika maform 1 hapo ndio nikaona hebu acha nijaribu kama naweza andika kitu hata mimi.
Yeah man.
Ngoma yangu ya kwanza hivyo. High school nilikuwa na perform hapo mbele ya wasee, na perform ya wasee daro. Imekuwa story ingine fiti sana manze. Mpaka vile saa nikakuja nikapata na Cream sasa.
Yeah man.
Ulidiscoverje Cream? Like ulimtoa wapi na mbona ulichagua Cream na si DJ mwingine?
Manze kukutana na Cream naweza sema tu ni saja. Juu alikuwa na best yangu fulani, photographer wake, tulisoma na ile hapa, tulisoma na LD high school, tulikuwa high school moja.
Yeah man.
Sasa hapa ndio photographer wake. Sasa nilikuwa nimedunga ngoma fulani last year September. Nilikuwa nimerecord kwa studio fulani. Ilikuwa inaitwa Party. Ngoma nyingine noma sana. Sasa huyu msi, huyu boy akachezeshea Cream kwa gari, sikia hii ngoma. Sasa Cream kusikia hii manze akanidungia tenje, akaniambia ni aje. Hii ndio mangoma sasa hii Wakenya wanahitaji. Uko wapi na wapi hivi na hivi,
Tupatane.
kama tupatane manze. Hivyo akaniambia take time.
Lakini ili take time eh? Si ati alikupiga immediately.
Sana unajua kwanza aliniambia manze tupatane January.
Ma blue ticks ulikula.
Juu ilikuwa Oktoba, tupatane January manze.
Yeah man.
Sasa nimefika mtaani LD, mimi nakaa LD sasa hii. Mtaani ni LD. So nimefika nikakuja naye Jan, wewe ni aje Cream, nimefika. Manze tunapatana kesho, kesho, kesho.
Na uko nai?
Niko naye manzi, hadi unaona mse unaona hadi ako online lakini hawezi kujibu manzi.
Uko na watu nai ama una watu nai?
Yeah man.
Hawezi kujibu lakini nilikuwa najua tu ni patience, nilikuwa najua tu, nilikuwa najua tu manzi, ile chance moja tu Cream atanipea tu hivi, yeye nitampiga surprise nyingine aja hiyo.
Patience pays. Hajaiona.
Manzi tulifika studio the first day manzi tulifanya ngoma kaa tatu. Ngoma tatu full full.
Sasa hiyo time ulitoka LD kwa kam nai, kulikuwa na mbogi tayari ilikuwa inakungojea nai, ama ulikam ndio sasa kuanza kutafuta area ya kustay ukiwa nai, ama ulikuwa ushapanga wasio kuwapeleka na Rieng na kam?
Azi mi nakoga chuo bado kwa University of Nairobi.
Yeah man. Yeah man.
Napiga BCom sasa mimi pale Lower Kabete nikifunga chuo nakimbia mtaani.
Yeah man.
Oh.
Oh, at least uliko hiyo area.
Sasa hii niko hizo maarea, hizo maarea za chuo.
Kweli hiyo ndo msudi mjanja. Otherwise ungekuwa umekuwa mtu na una area ya kuzidi.
Ingekuwa noma, ingekuwa
Ungeti.
So bado uko chuo saizi as you speak?
noma, ingekuwa noma.
Uko year gani?
Lakini ilibidi nimepause kiasi manzi.
Hapo ndo nilikuwa nataka sana kuuliza. Una balansaje chuo na mziki?
Ilibidi nimepause. Ilibidi nimepause kiasi manzi.
Aha.
Juu ilifika mahali manzi daru ilinilemea bro, shata ilinilemea.
Kwa nini?
Ile noma ushaona manzi unasoma lakini manzi lakini si ati udai, bado unadai.
Haikuwa yeah man.
Ningeamka mapema 6 nikimbia lib.
Mazee narudia ushiki. Nikasema
Unafikiria tu mistari.
man, hebu acha nijaribu kitu kingine. Baadaye sikuwa na do muziki. Niliacha kufanya 2015 after form 4. Nilirekodi ngoma 4 after form 4. Za kule tuna za nilikuwa najua tu mimi naweza andika ngoma. Sasa after chuo manze inaleta ngori kiasi, nikasema wacha nijaribu. Wacha nionekane za rudi.
Yeah man.
Mazee ngoma yangu ya kwanza Cream mazee akasema ni noma, nikajua we bado mimi ni mnoma.
Sasa hii chuo sasa umesema ulikuwa unafanya BCom.
Noma.
Kwa nini unaona iko inaingia? Ni wewe ulichoose? Ni wewe ulidecide unataka kufanya BCom ama ni mtu alikupeleka na mtaratara akakwambia oya unaenda chuo unaenda kufanya BCom, ama ni wewe ulijichagulia?
Manzi ni kitu unajua Mi personally nilikuwa nataka kufanya broadcast production.
Yeah man.
Ndio kitu kwa nataka nifanye.
Oh, lakini ukapelekwa na rieng tofauti.
Mazee hadi nikaambia mzae mazee ni hivi na hivi. Mzae akakubali mazee. Alafu sijui akaenda akachapiwa sijui ni rada gani tena huku nje.
Yeah man.
Amerudi aniambia zi. Kama yeye ndo nadai ndo jilipi.
Hiyo haiwezi. Ujilipie.
Ujilipie.
Manze, sasa nikapiga best yangu, unafanya nini mazee? Mimi nafanya hii. Iko aje? Akaniambia fiti, mimi nikakaa, nikamwambia sawa. Nikapiga hii ya 1 2, nimejaribu hapo katikati. Noma, noma. Lakini nitarudi manze.
Utarudi.
Utarudi.
Nitarudi, time nitarudi.
Na mzae anasemaje hii story yako ya nini ya chuo na as in vile ulipost chuo ukaanza mziki?
Chuo ni fiti, chuo ni fiti.
Mzae ako na sentiments gani, anadai nini?
Mzae unajua hadi ako anajua manze hata nafanya muziki kitu ya kwanza.
Yeah man.
Siku ya kwanza aliniona ni juzi, ile day nilitoa ngoma sasa nikaenda tena bartender, amenipiga buda.
Ala.
Nasikia unatesa tu. Nasikia unatesa tu kwa mateli, unafanya nini? Ulianza kuimba lini? Nikamwambia mzee mimi huimba. Mazee alichukulia kama kitu kingine rahisi sana, hata mimi nilistuka manze.
Wow.
Nilikuwa nangoja mazee aanze kusema oh ni aje ni aje. Lakini story ya chuo iko chini ya waba.
Iko underground.
Iko chini ya waba, yeye atajua manze, iko chini ya
Yeah man.
Na kuna msi atamchapia, kuna msi maybe
waba.
Haina ngori.
anasikiza atamchapia.
Haina ile, lakini
Eh.
Mhm.
kitu itamlisha manze ni kitu tunafanya sahi. Kitu tunajaribu kufanya sahi, ende kitu ashikilie familia manze.
Yeah man. True that.
Ever since manze nikiwa mtoi, mimi nataka tu kufanya tu muziki. Alafu unaona manze kupata kazi na foreign country inakuwa noma, inakuwa noma.
Country.
Sasa manze kama umeblessiwa na talanta, alafu upate ule msanii anakushikilia kaa Cream. Kwa nini nisionyeshe pia wase wangu ama foreigner manze, unaweza fanya hii kitu.
Inaweza. Yeah man.
Si lazima tukue mtaani ama lazima ukuwe na nini, wewe unaweza fanya hii kitu manze.
Yeah man.
Alafu na pia wase wa mtaani manze ni watu mahasira hasira.
Yeah man, true.
Ma politicians wanadanganya.
True that.
Huko mtaani wase wengi hawajasoma by the way. So mimi kitu najaribu kufanya pia nionekane naweza ongelesha manze through ngoma.
Yeah man.
Unajua ngoma
Ngoma kuna venye inaongeleshaga mtu. Where music touches nothing else can touch.
kuna vile manzi unajua ni hivyo, ni hivyo bro.
True that. Yeah man. Si turani hiyo tune alafu turudi.
Yeah man, ngoma ya Lyericall Picasso inaitwa Tupo Noma tena sana, nataka tuisikizie alafu sasa turudi na Picasso, au sio?
Yeah man.